Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Diva bana ameamua pia kuandika ujumbe mrefu sana hapa kwenda kwa mwanadada Nandy baada ya siku ya jana kuonekana media ya Wasafi inambania, media ya Wasafi haimtendei haki kwa sababu inaonekana kwenye vitu vibaya ndio mnajitokeza tu kwanza kumsema vibaya, lakini kwenye vitu vizuri ambavyo wanavifanya Wasafi hawajawahi kuonekana wakimpromoti au wakimsupport kwa njia yoyote kwenye vitu ambavyo ni vizuri. Akaongelea kina Juma Lokole ambavyo waliweza kukaa na kuanza kumzungumzia ile cover la simu, baadaye renji, mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo manake kila kitu watu wanahisi labda Diamond anakuwa anatuma kina Juma Lokole, lakini Diamond sidhani kama ana muda wa kufanya hivyo. Anafanya hivyo ili weje? Kwa kweli ni kitu ambacho kwa upande wangu naweza nikasema labda tu ni matashi ya mtu mmoja mmoja, yani kwamba utashi wa yule mtu kwamba mimi naamua kumzungumzia huyu kwa njia hii, namzungumzia kwa njia hii, ndio hivyo anafanyaga. Lakini sidhani kama Diamond anaweza kafikia hatua akaanza kutuma watu mzungumzie, azungumzia cover la simu la Nandy, azungumzia simu ya Nandy, zungumzia gari la Nandy. Ni kitu ambacho kikweli sidhani kama anaweza kafanya kitu kama hicho, licha kwa watu wengi wanaamini kwamba Diamond atakuwa amemtuma Diamond atakuwa amemtuma Juma Lokole na watu wafanyakazi wake wamzungumzie Nandy kwa ubaya. Diva amekuja hapo kwenye page yake ya Instagram akawa ameposti picha ya Nandy, Diva kama mtangazaji wa Wasafi. Kwa hiyo amebidi aamue kuelezea, jamani, mbona mimi huwa nakukubali sana Nandy na ninapiga na nyimbo zako vizuri kwenye kipindi changu. Kama tungekuwa tunakubania nisingekuwa nacheza nyimbo zako Nandy. Wewe ni mtu ambaye nakukubali sana since day one, unajua kuimba toka nikiwa Clouds, mimi nilikuwa nakukubali mpaka nimetoka kule nimekuja hapa nakukubali tu, lakini unaposema kwamba Wasafi tunakubania, kikweli sio ukweli. Ameposti hiyo picha na kusema kwamba kupitia Wasafi huwa nacheza ngoma za Nandy na kumsifia. Tujifunze kuwa na shukrani Nandy. I really like you, nakupenda sana, ila kuna sometimes please try to drop them mama, waache, hemu washushe, endelea na maisha yako. Mimi naku appreciate sana, nacheza nyimbo zako na kupenda pia toka enzi na enzi. Unasema kwamba unacheza ngoma zake for benefit kwenye kipindi chako sababu watu wanazipenda. That's woman need to rest now. Jamani, haipendezi. Watu zaidi ya 50 mnamkandamiza mtoto wa kike, tena mtoto mmoja, sio vizuri jamani. This is my first time to comment after hii issue baada ya kutokea ni kumwona Nandy analalamika. Mimi sipendaki kwa kweli kuona mtu ananyanyaswa, anaonewa na haki yake anakoswa. Wasema kwamba huna akili wewe. Tunajua wewe ni kilaza, huoni kama mnamchafua zaidi kuliko kusema mazuri yake? Acheni ujinga na mganga wako huyo. Wasema yani watu wanashindwa kuelewa, sijaona sababu ya yeye kulia na kufufua makaburi ya cover la simu, maana story isha balance muda mrefu mno, halafu kuongelewa haimaanishi upendwi. Maana mimi naona heri binadamu anayekuchukia waziwazi kuliko anayekaa kimya, maana halafu ule ni mtazamo wa Gerald na sio wasikilizaji. Hakukuwa na maoni pale, kwa hiyo ajiangalie. Watu walimchamba Diva kuhusu vyombo na akatulia, yeye kuambiwa haleti ushawishi unaanza kulia na mavoice note. Tujifunze jamani kupuuzia baadhi ya vitu. Wewe ni star mkubwa, issue ndogo ndogo kama hizo zinakuliza, zinakutoa kwenye njia. Aya, kwa kweli nimekushusha vyeo. Usema acha unafiki wewe, nasikiliza kipindi chako mpaka nimeacha nao cause huna content. Yaani kipindi sio cha mapenzi bali ni umbea. Ulisema nyimbo ya Nandy Kivuruge ndo nzuri kuliko zote. Hiyo kaimba nyingine mbaya kwa masikio yangu. Mbwa wewe. Wasema kwamba Wasafi acheni wivu za kijinga. Nyie kila msanii ni hafai, nyie mnafaa, acheni kazi ziongee. Mnajionaga nyie ndo mnajua kila kitu, kila msanii mnamuona yeye hajui. Wasema mmeona mwezi mtukufu umeisha ndo mmeanza upuzi wenu. Hivi nyie mna hofu ya Mungu kweli? Nyie ndo mnaofanya wenzenu wafikirie hata kujitoa uhai kwa sababu ya hiyo midomo yenu michafu. Mnajifanya watakatifu mwezi moja wa Ramadhani, ukisha mnageuka kuwa wauaji wa nafsi za watu wengine. Siku Sodoma na Gomora itawashukia umbwa nyie, lenu ndo mtakuja kujua mlikuwa mnakosea. Wasema sasa hivi ndo umeonyesha wazi kuwa ni media nzima mnachukia binti wa watu. Kwanza picha ulioitumia kuposti ndo same.
Iliyotumia Baba Levo. Hii inaashiria mmetumwa na mmetumwa na mtu mmoja, mnapata tabu sana, wajinga wakubwa nyie, msizani mtamshusha Nandy kwa chuki zenu hizo. Wasema yani mtu kisa ni msanii asidili na familia yake, kisa ni msanii atakiwi kumpa mtoto wake extra time, kisa ni msanii asimpe muda mme wake, kisa ni msanii azidi kuwapa burudani binadamu. Sisi achane na familia yake, mjifunze kuheshimu maisha ya mtu. Sawa mziki ni kazi yake, pia anatakiwa awe na familia, maana hata akianguka hapo kwake, sio mimi au wewe au hata huo mziki utamnyanyua kumpeleka hospitalini, ni familia yake. Punguzeni midomo na familia za watu. Stop it and be professional. Wewe sio main speaker wa Wasafi. Nandy ni mtu mwenye roho na moyo wa shukrani kwa kile chema anachotendewa. Je, umetumwa na Kusaga au bwana mdogo Diamond kuja front kufanya equalizing? Hii situation tumeshajua wenyewe ni wanafiki. Kwa mtu mfuatiliaji mzuri wa entertainment atagundua tofauti wa content za Nandy zinazoenda hewani kupitia media nyingine na Wasafi, period. Nandy she is light. Kuna behind the scene nyingi mno juu ya kazi zake na content zake kupitia redio ya Kusaga part 2. Ukiachana na mawingu, stop pretending kuwa haujui kinachoendelea. Na ningekuwa wewe ningekutuliza, ningekupiga kabisa utulie kumfuatilia mtoto wa watu. Wanaponishangaza wasanii wa Bongo, sijui ni njaa, yani hili lipo wazi. Nandy wamemvamia na ni mwanamke na anahitaji kutiwa nguvu, lakini wanataka apigwe chini akae kimya. Diva, kwa uelewa wangu sidhani kama ni sawa kumsulutisha msanii kutoa shukrani kwa kazi zake kuchezwa hapo kituoni. Hivi umewahi kumshukuru kwa kutoa nyimbo anazozitoa nzuri na nyie mnapewa kwenye kipindi chenu, badala ya kumlipa eti mnasema eti atoe shukrani? Sasa kila siku tuseme mazuri tu hata kama hayapo, au nani anastahili kukosolewa, au media gani anataka imkosoe mwenzake? Maana kama huyo Hando ameanza kumkosoa Nandy, anamkosoa Nandy kwa kitu gani hasa? Ndio ujue ni unafiki wa hali ya juu sana. Mimi nasema wamwache Nandy aendelee na maisha yake. Wamwache Nandy aendelee na maisha yake. Hivyo tu, sina kingine cha kusema. Mimi nasema wamwache Nandy aendelee na life yake. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui na maoni gani wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii, usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa info nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako.